Baada ya Zuchu kutoa taarifa ya kwamba ameachana na Diamond Platnumz na wameachana kwa usalama tu na wamekubaliana pande zote mbili kwamba waachane, lakini wataendelea kufanya kazi kama kawaida. Sasa kumekuwa na sintofahamu hapa katikati, lakini siku ya leo Diamond Platnumz ameweza kuongea ukweli au ameweza kuthibitisha kuhusiana na yeye kuachana na msanii huyo Zuchu ambaye walikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Sasa msikilize Diamond Platnumz kupitia Savey TV, usikie alichokisema kwamba jambo gani ambalo lilisababisha na imekuwaje mpaka wameweza kutengana yeye pamoja na Zuchu.
Kwanza ni heshima kubwa kushiriki katika hii kampeni, kampeni ambayo ina motivate Watanzania kuamini katika ndoto zao, kuamini kwenye wanachokifanya, na naamini kabisa kampeni hii licha tu ya kwamba sisi kama Serengeti tunauza hizi bidhaa, lakini zitaenda kubadilisha maisha ya watu. Na nikiwa kama balozi ndio vitu vya msingi na vya muhimu sana. Na makampuni ambayo nashirikiana nayo najaribu kuambia kwamba itakuwa ni fedheha kwangu mimi kushiriki kwenye jambo ambalo halina faida au tija kimaisha pia kwa watu ambao wananisupport. So nashukuru na waheshimu sana Serengeti, wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba sio tu wanafanya biashara kutengeneza fedha, lakini wanawafikiria Watanzania, wanafanya vitu ambavyo in one way or another vinabadilisha maisha, kuwagusa maisha ya Watanzania. Leo hii unaweza kuona kampeni hiyo kama kitu cha kawaida, lakini kupitia hiyo kampeni itaenda kuwa motivate watu ambaye alokata tamaa apige hatua. Ukitazama hapa alikuwa anazungumza mambo mengi makubwa mle ndani. Watu waliokaa hapa ni watu ambao wana historia kubwa sana ambazo pengine wangeweza kukata tamaa wasingekuwa hapa. Tuko na Mwana FA hapa kwa jina la kisanaa, lakini mheshimiwa naibu waziri wa sanaa, tamaduni, michezo, lakini ameanzia kwenye sanaa, na kabla sanaa alikuwa ni mwanadamu wa kawaida tu, mwananchi tu wa kawaida, afanya shughuli zake, anasoma, akapenda mziki, akaanza kufanya mziki taratibu taratibu, lakini alikuwa na imagination zake, alikuwa na ndoto zake, akajishughulikia. Leo hii amekuwa sio tu mwanamuziki, lakini ndio mtu ambaye tunamtegemea katika kutuwakilishia malalamiko yetu au kututengenezea njia nzuri ya sanaa, michezo na kadhalika. Sasa kupitia yeye tunaweza kujifunza vitu vingi na kuona kumbe vitu vinawezekana. Kwa kampeni kama ile tuna launch na bahati ya watu ambao tumebahatika kuwa nao hapa, naamini kabisa inaenda kuwatia moyo watu na kuambia kwamba kila kitu kinawezekana. Just be positive, light your imagination, fanya kazi kwa bidii, muheshimu kila mtu. Kwa sababu mimi naamini sana katika heshima, kwenye kuheshimu unachokifanya, kuheshimu watu. Hawezi kujua kesho na kesho kutwa nani atakushika wapi. Sasa nawapongeze Serengeti and I'm so excited na hii kampeni kwa sababu naamini kabisa inaenda kubadilisha maisha ya watu wengi sana.
Asante sana. When I go to you, the Managing Director, Serengeti Breweries, just one question. How does this campaign really align with our long-term vision?
Hivi kwenye Serengeti. Nadhani kwenye hayo kwanza, then we move on.
Kitu ambacho kita disappoint ni wananchi au binadamu wenzangu, Watanzania wenzangu wakishindwa ku light their imagination. Kampeni hii ni ku encourage watu, ku motivate watu kuamini katika ndoto zao, kuamini katika mafanikio, kuamini katika kuweza. Sasa ikiwa mtu akakutana kampeni hii akawa bado hajiamini, atanisikitisha sana. Ukikaa sometimes ukiona mambo yanakuvuruga, unafanya shughuli haziendi vizuri, gonga hata Serengeti moja kwanza, afu fikiria, panga strategy zako tena. Ndio maana kwamba light your imagination, yani kwamba kila kitu kinawezekana. Hicho ndio kitu ambacho naweza kusema nitakuwa disappointed endapo kama Watanzania wenzangu watashindwa kuitumia kampeni hii vizuri. Watu wanakuja kampeni zao mbalimbali, za design tofauti tofauti, wanabuni vitu mbalimbali, lakini kwa hawa ndugu zangu wa Serengeti kubuni kampeni hii ambayo imekaa kuwahamasisha watu kama unaweza, yaani kwa Kiswahili hapo tuseme kwamba amini kwamba unaweza, amini katika ndoto zako. So mimi ningeomba waamini kwamba inawezekana. Wakitutazama sisi tuliokuwa hapa, asilimia kubwa tuliokuwa hapa, ukiangalia maisha yetu nyuma vitu vilikuwa haviwezekani, lakini tuliamini tunaweza, Nilikutana na mishale. Ni kawaida kukutana na mishale kaka kwenye kuhangaika. Kama ni chepesi angekuwa nacho kila mtu. Ndio maana hapo umeona kuna waandishi wa habari, sio kila mtu mwandishi wa habari, wengine walishindwa. Mtu alipewa kamera akashindwa, alipewa kuhoji watu akashindwa, ila nyinyi mlikaza, ndio maana mko hapa. Kwa hiyo tunataka na watu wengine majumbani waweze kujikaza, waweze ku fight kuonesha kama kila kitu kinawezekana. Kwa mtu baada ya kampeni afa akawa anaamini kwenye kushindwa, nitakuwa disappointed sana. Lakini chengine, nafurahi sana kufanya kazi na Serengeti kwa sababu licha ya kwamba wana watu professional sana, lakini pia wanakupa uhuru wa wewe kuchangia pia mawazo yako. Kwa tunafanya kazi kama familia, kama timu moja, nawashukuru sana na kiukweli nafurahi sana kufanya nao kazi. Yeah.
Karibisha swali la pili kutoka Chance.
Okay, asante. Hongera sana Diamond Platnumz pamoja na timu nzima. Mimi naitwa Chance, natokea 7 Media. Kuna mashabiki wako wengi sana ambao walivyoona hii campaign wakategemea kwamba huenda ikawa ni movie fulani ambayo tutakuja kuiona labda kwenye digitals, lakini so far so good mitandaoni kule wanasubiri pia kuona nini ambacho kimefanyika hapa. Hii Light Your Imagination ni nini haswa? Tutaiona hii movie ikiwa kwenye digitals ama imeishia hapa kwamba wameiona Century Cinemax au itakuwaje? Hii kampeni inaendelea vipi hapa?
Nitalijibu japo sio kwa direct sana, lakini maana hii kampeni maana kumfikia kila mtu. Kwa hiyo ina maana kila mtu itamfikia, na wakati niko pale nilivyotazama nilielekeza chombo ama vyombo vyangu vya Wasafi kuhakikisha kwamba hii kampeni inafika kwa watu kweli kweli, kwa sababu haijakaa tu kibiashara, lakini imekaa katika kuhamasisha watu kimaendeleo. So nilitoa maelekezo, niko pale pale nikasema hakikisha kila siku watu wanaiona. So na mimi naitoishia tu hapa, itafika mpaka katika platform tofauti tofauti, though mabosi zangu ndio wenye kulisema hilo vizuri zaidi.
Uchange tena karakta hizo. Kwa mantiki hiyo kwamba hivi juzi tu tuliona masuala ya Grammy, pengine sasa Platnumz ushachapa Serengeti za kutosha kuingia studio na kutengeneza mabomu mengine zaidi kushindania tuzo hizo. Tunaomba maelezo kwenye hilo.
Unajua jukumu langu mimi la kwanza kama msanii kuhakikisha kwamba nafanya kazi iliyokuwa bora, kuingiza kwenye ushindani. Sasa kwenye mashindano pale lazima tukubali kwamba sio kila wakati wote tunaweza kufanikiwa, na tunapokuwa tujafanikiwa tusichukie, lazima tuongeze kasi na juhudi na tuifanyie assessment kama ni sehemu gani tuliteleza. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nikikaa na timu yangu kikitokea kitu chochote hatujakipata, wakianza kulalamika sipendi, naambia pale tafsiri yake kuna sehemu sisi tuko sawa, either katika kazi yetu tulivyoifanya, ama fitina, ama connection, yani ama pengine hatujamuomba Mwenyezi Mungu sana. Yani unajua lazima ukubali kitu kinapotokea Mwenyezi Mungu amekipanga, na kisikukatishe tamaa ukaanza kumaindi watu, kutukana, kusema vibaya, mambo yashapitwa na wakati. Jiasesi mwenyewe, eka dongo lingine na baadaye mambo yananyoka. Kuna watu wengi kwa bahati mbaya pia nao hawakupata bahati ya kuchaguliwa pia, na wamefanya vizuri sana. Kwa sisi tuamini tumefanya kazi iliyokuwa bora na tumepata mwanzo mzuri wa kufungua dunia. Kwa sasa hivi ni kumwaga mawe mengi sana duniani. Mwenyezi Mungu pengine katuandikia mwakani kuingia, na tukiingia mwakani labda tuingii tu na kuingia kwenye kategori za Afrika huko kwamba moja, labda tunaondoka na 10 pale. Mimi naamini sana kwenye kila kitu kinawezekana. Sasa unapotokea kitu umekikosa, so uanze kuchanganyikiwa, unamlaumu kila mtu, unataka ungeope mtandaoni. Panga tena plani yako. Unaona hapa kuna sehemu gani sijapakamilisha vizuri hapa, hapa unapanga mango, kila mpango ikawa unagonga Serengeti moja, unatafakari tena mpaka unafanikiwa.